Salma, nasikia Malikia amegundua kuwa tulielekea nchi kavu. Naambiwa amekasirika sana. Ndiyo Rebeka, tena amechukia sana. Lakini nimemdanganya kuwa tulienda kutafuta dhahabu za wavuvi, naye akaamini. Sasa nimemdanganya kuwa dhahabu hizo unazo wewe. Ha, Salma, sijapenda kwa kweli. Sasa Malikia akiniuliza mimi nitamjibu nini? Hizo dhahabu ziko wapi? Sasa bila kumdanganya hivyo, unadhani angetuelewa? Malikia ana tamaa sana ya vitu vya thamani. Ndiyo maana chumba chake kimejaa dhahabu na madini asiyoyatumia na wala hajui faida zake. Kwa hiyo mara nyingi ukimdanganya kuwa una madini, hata kama una makosa atakusamehe. Hapana, Malikia anajua thamani ya vitu vilivyoko juu ardhini. Mama aliniambia kuwa mama yako alishawahi kuishi duniani na wanadamu, lakini yalitokea matatizo makubwa sana, na ndiyo maana anawachukia binadamu wote.
Musa, kijana wangu, ulikuwa wapi? Nimekutafuta kila mahali na kuuliza watu wote.
Mtukufu mfalme, uniwie radhi kwa kusahau kukupatia taarifa, lakini nilipitia ufukweni kupunga upepo baada ya kutoka safari ya mbali. Baba, hata hivyo nina taarifa njema nataka kukupa. Nilibahatika kukutana na samaki mtu pembezoni mwa maji ya bahari.
Nini? Musa, unasema ukweli? Una uhakika na jambo hilo unalolisema? Yaani unamaanisha samaki mtu?
Ndiyo baba.
Ina maana hawa viumbe bado wanaishi? Hapana, ni lazima watafutwe ili wauawe.
Mfalme, kwa nini tuwaue? Mbona wanaonekana ni viumbe wazuri na wema?
Sio kweli. Hapo zamani kuna samaki mtu aliwahi kuja kuishi duniani, na mfalme wa zamani, babu yangu Mfalme Sonko, alimpenda mwanamke huyo na akamuoa. Mfalme akawa na wake wawili, lakini samaki mtu akawa na wivu, akaamua kumuua Malikia ambaye alikuwa ni bibi yangu. Na baadaye kwa tamaa ya kutaka kuitawala hii ardhi, samaki mtu alimuua pia mfalme. Kuanzia hapo akatawala ardhi tuliyoitafuta na kuimiliki kwa jasho letu. Watu waliteseka sana, hadi baadaye tukapata nguvu kutoka kwa nyoka mwenye vichwa saba ambaye alitusaidia kumuondoa madarakani huyu samaki mtu. Itoshe kusema kwamba hao viumbe ni adui zetu wakubwa sana, na wala hutakiwi kusogeleana nao.
Mwanamfalme, aliyoyasema baba yako yote yana ukweli ndanimwe. Hawa samaki watu ni viumbe wabaya, hatutakiwi kuwasogelea kabisa. Kabutu, lakini kama wangekuwa ni viumbe wabaya, yule mmoja angenidhuru siku ile, lakini badala yake alinitazama Na yaonekana nao wanawaogopa binadamu. Lakini zaidi nimetokea kumpenda sana yule binti Nguva. Hakika ni mwanamke mrembo ajabu. Sijawahi kuona kwenye huu ulimwengu. Ukweli natamani kumuona tena. Kabutu, naomba unisaidie kitu. Mimi nataka kuhakiki kuwa ni kweli hawa viumbe na sisi tuna vita au ni propaganda za watu tu. Maana yake nataka unisaidie kufanya uchunguzi. Lakini huku si ni kwenda kinyume na mfalme, atatutazamaje sasa? Kabutu, nimekwambia hii ni siri yangu mimi na wewe. Au wewe ndo utamwambia mfalme kuhusu hili? Nisikilize. Naomba unisaidie. Turudi tena pembezoni mwa mto, maana naweza tena kumuona yule samaki mtu.